Zungumzie mambo madogo mawili ya ushauri na kwa ujumla wake. La kwanza linamhusu Mheshimiwa Zitto Kabwe. Mtakumbuka mwanzoni mwa mwezi huu Mheshimiwa Zitto aliandika kwenye mitandao mbalimbali ikiwepo Instagram kwenye wiki ya kwanza ya mwaka huu kwamba CAG alikuwa amefanya ukaguzi maalum hazina, na katika ukaguzi huo aligundua wizi mkubwa, ubadhirifu wa trilioni 1.5, na ametoa ripoti maalum ya ukaguzi huo, na ripoti hiyo imefika ofisi ya Spika na Spika amekalia ripoti hiyo. Sasa hayo mengine nilikuwa sijali sana, lakini linalonihusu mimi ni kwamba nilituhumiwa kwamba nimekalia ripoti hiyo, na hasa kwenye Instagram ya tarehe 8. Ningependa kusema mbele ya bunge hili na kwa wananchi wa Tanzania kwamba ndugu yetu Zitto anapenda sana tabia za kusema uongo, na haipendezi mtu mzima unasema uongo, si utamaduni mzuri. Kama ni barua imetoka kwa CAG imeenda kwa Spika, wakati wa bunge tukiwa tuko likizo ya mwaka, wewe unajuaje pale katikati unafanya kazi ofisi ya CAG au inakuwaje? Lakini niseme tu kwamba barua tajwa, yeye alisema tarehe 8, mimi nimeletewa ofisi ya Dar es Salaam.